Waswahili wana msemo wao, wanasema fursa kama embe, kipindi unazisubiria ziive, kuna watu wanazila zile embe na chumvi. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza keki za kukata zenye faida kubwa. Ni moja ya fursa mzuri sana, ila wabongo wengi wakiletewa fursa lazima waweke na visingizio ndani mwake. Kitu cha msingi cha kuzingatia, weka strategy mzuri, panga malengo yako vizuri, mwisho wa siku Mungu atakubariki. Niandikie kwenye comment, Mwalimu Saranga na kutazama kutoka mkoa fulani, Mwalimu Saranga na kutazama kutoka Tabata, Mwalimu Saranga na kutazama kutoka Buza kwa Lulenge, Mwalimu Saranga na kutazama kutoka Mwandege, Mwalimu Saranga na kutazama kutoka Kigamboni. Niambie sehemu yoyote ambayo upo ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania. Niandikie kwenye comment. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Twende tukaliangalie hilo. Twende tukajifunze mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya yote tuyafahamu mahitaji. Mahitaji ni maji ya baridi au barafu kama hizo. Hakikisha unazibondabonda vizuri, yasigande sana. Hakikisha unazibondabonda vizuri. Yapime kwa kiwango ambacho kinahitajika. Cha pili, mayai. Nina unga ambao mimi natumia PPF. Umeona kama hivyo unavyoona hapa. Nina mayai kama hayo unavyoona hapa. Umeona? Haya nitakwenda kuyavunja. Haya niliyaweka kwenye friji. Kitu chingine hapa nina corn flour, nina baking powder, nina vanilla, nina rangi, nina sukari. Haya ndio mahitaji ambayo mimi nitakwenda kuyatumia wakati wa kutengeneza. Nina Finagel ambayo mimi nimetumia cake gel ambayo ni Finagel, na pia nina vinegar kama hiyo unavyoiona. Umeona? Nina chumvi kiasi, nina Sobex kwa ajili ya kutunza isiharibike. Hivyo ndio vifaa ambavyo mimi nimevitumia kwenye kutengeneza keki hii ya kukata yenye faida kubwa. Hatua ya kwanza natia rangi kama hivyo. Umeona? Natia rangi kama hivyo. Hakikisha haya mabarafu unayavunja, usiyaache hivi hivi. Umeona? Na kwa nini tunatumia maji ya baridi? Tunatumia maji ya baridi kwa sababu ya kuchelewesha baking powder ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo ikichelewesha, wewe ndio unafanya kazi kwa uhuru na mpaka unamaliza umeweka kwenye tini zako, keki yako inakuwa haijaanza kufura wala kufanyaje, kwa sababu ya vitu vipo vya baridi. Ndio maana mayai na hivi natumia ya baridi kabisa. Baada ya hapa naanza kuvunja mayai na kuweka kwenye mchanganyiko wangu kama hivyo. Mayai yangu haya yaliganda. Umeona? Yalikuwa yameganda kabisa, ila nayaweka kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo nasogeza hivyo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Mwalimu Saranga tuna madarasa ya aina mbalimbali ambayo tunafundisha kwa WhatsApp. Unaweza ukajifunza namna ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zisizokuwa za viwandani. Tuna darasa la ungalishe wa aina mbalimbali kutegemea na matumizi yako. Tunakufundisha formula za utengenezaji wa ungalishe, protein na lactation powder. Baada ya kuweka mayai, kitu kinachofuata nimeweka unga kwenye ule mchanganyiko wangu. Naweka unga wa ngano ambao mimi nimetumia PPF kama hivyo unavyoona hapo. Umeona? Kwa hiyo nimeweka unga. Kitu kingine ambacho naenda kuweka ni sukari kama hivyo unavyoona hapo. Na kama unataka keki yako isiwe na sukari nyingi, hauweki sukari nyingi. Nimeweka corn flour kama hivyo unavyoona. Nimeweka corn flour kwa ajili ya kutengeneza texture na keki mzuri sana. Kwa hiyo naendelea kuchanganya mchanganyiko wangu kama hivyo unavyoona hapa ili uchanganyike vizuri. Umeona hii hapa ni kwenye dishi la stand mixer. Umeona ndo ambamo unatumia kuweka. Baada ya hapa naweka Finagel. Finagel ni cake gel ambayo mzuri kwenye kutengeneza texture na kufanya keki kuwa laini, kuwa mzuri, yenye kuvutia na keki inaumuka. Baada hapa naweka kwenye stand mixer yangu na kisha nakwenda kupiga mchanganyiko wangu hadi uchanganyike vizuri. Umeona? Naenda kupiga mchanganyiko wangu hadi uchanganyike vizuri kama hivyo unavyoona hapa. Unapiga vizuri kabisa ili uweze kwenda kuwa unachanganyika vizuri kabisa. Kwa hiyo unaendelea kama hivyo hapo. Umeona?
Na kwenda kuweka hii hapa ni Sobex, nimetia maji kidogo ili iweze kuyeyuka vizuri. Kwa hiyo mchanganyiko wangu kama huu hapo, hakikisha mchanganyiko wako unafura, unatuna, unakuwa mwingi. Baada ya hapo unaweka unga wa kukazia na corn flour. Umeona, piga mchanganyiko wako vizuri kabisa ili uweze kuchanganyika vizuri. Hapa naweka unga wa kukazia ili uweze kukaza na uweze kutoka keki mzuri kabisa. Baada ya hapa, kitu ambacho kinafuata unaweka hapa, unaweka nini hii hapa? Hapo unaenda kuweka vanilla. Umeona, baada ya hapa unachukua mompishi unapaka kwenye tini kama hivyo unavyoona hapo. Na kama una uwezo unaweza kununua pan release, kuna mafuta fulani unayapaka hapo, alafu hamna haja ya kuweka unga wala nini, unaenda kuweka moja kwa moja. Kwa hiyo ukishaweka hivyo mompishi au kimbo, mafuta ya kimbo unapaka hivyo, au unaweza kutumia siagi ya kawaida, ila haya ndio mazuri zaidi. Umeona, unapaka hivyo, baadaye utaweka unga humo na baadaye utaenda kuweka mchanganyiko wako. Kwa hiyo hakikisha unapaka vizuri ili iwe rahisi mchanganyiko wako baadaye kuachia, usiweze kushikilia humo. Kwa hiyo hakikisha unapaka vizuri kabisa. Baada ya hapa anza kupaka unga, weka unga, tikisa kila upande ili uweze kupaka unga vizuri. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Baada ya hapa sasa unakwenda kuchota mchanganyiko wako kiasi. Umeona, unachota mchanganyiko kiasi unaweka pembeni. Hapa nitakuwa na michanganyiko miwili. Mmoja nitaweka blackjack, mmoja sitaweka blackjack. Nataka tutengeneze ile marble cake ambayo tumeizoea siku zote. Umeona? Kwa hiyo lazima mmoja uweke blackjack na mmoja usiweke blackjack. Na sio lazima blackjack, unaweza kuweka rangi yoyote ile ambayo unaipendelea kama nyekundu au vipi. Ila mimi ninaweka blackjack kama hivyo unavyoona hapa. Kwa hiyo kwenye huu mchanganyiko kwenye bakuli nitaweka blackjack na ule mwingine sitaweka blackjack. Kwa hiyo mchanganyiko ni kama huu hapa. Kwa hiyo hapa kitu ambacho nafanya hapa nakwenda kuweka blackjack na kuchanganya vizuri hivyo. Changanya vizuri kabisa hapo ili uweze kuchanganyika. Kuchanganyika vizuri kabisa, unaendelea na hatua zingine zinazofuata. Umeona? Hivyo ndo namna ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Na kama unataka kutengeneza pesa kupitia biashara hii ya keki, njoo nikumente, njoo nikufundishe vizuri kabisa namna ya kutengeneza hizi keki za kukata na za biashara zenye faida kubwa. Nimeongeza mchanganyiko mwingine, nimeuona mdogo ili niweze kuuchanganya vizuri. Kwa hiyo naendelea kama hivyo unavyoona hapo, nachanganya hivyo. Hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye na hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe. Naongeza blackjack. Mimi blackjack situmii kipimo, natumia tu kukadiria kutokana na ukoleaji ambao unaonekana. Nikiona haijakolea vizuri naongeza tena. Baada ya hapa sasa nakwenda kuchukua mchanganyiko wangu ule ambao hauna rangi naacha naanza kuweka kwenye hapa. Kisha unanawa vizuri kwa sababu kinachotumika hapa ni mikono. Anza kuweka vinundu vinundu hivyo kwenye tini yako hii kubwa au kwenye sinia lako, alafu baadaye unakuwa unausambaza kama hivyo unavyoona hapa. Sambaza vizuri kabisa mchanganyiko wako uweze kusambazwa vizuri kabisa. Hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Umeona ninavyofanya mimi? Sambaza vizuri kabisa mchanganyiko wako uweze kusambazika safi kabisa kama ambavyo inatakiwa. Unasambaza hivyo, ukishamaliza unaanza kuchukua ule mchanganyiko kwenye blackjack nao unaweka hivi, unaweka hivyo, unaweka, unachota kidogo kidogo, unaweka vinundu vinundu hivyo Kama sita hivi kwenye sinia moja. Afu baadaye nao unaanza kunini kuusambaza kama wewe hivyo ambavyo inatakiwa. Unausambaza hivyo, nadhani unaona hapo. Hivyo unasambaza vizuri kabisa mchanganyiko wako uweze kuchanganyika. Nadhani unaona hapo. Hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo unakuwa unabadilisha, kama ule mweupe bado, basi unaendelea kuweka na ule mweupe nao unauweka juu hapo. Kwa hiyo mnakuwa mnabadilishana, unaweka huu, unaweka huu, unaweka huu, unaweka huu. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo wewe unatakiwa ufanye. Na usisahau kusubscribe channel yetu ili kila ninapoweka video, mi kila siku na kuwekea video na uweze kujifunza. Kwa hiyo jaribu kusubscribe channel hii na utapata video mbalimbali na utajifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo unasambaza kama hivyo unavyoona hapa. Sambaza vizuri kabisa ili uweze kuchanganyika mchanganyiko wako safi kabisa hivyo, na uweze kutengeneza zile mabo ambayo rangi nyeusi baada ya nyeusi na kuja njano, baada ya njano nyeusi hivyo. Kwa hiyo unakuwa unasambaza vizuri kabisa mchanganyiko wako ili uweze kuwa sawa. Hakikisha hapo juu panakuwa smooth, usipaache tu, keki yake inaweza ikatoka imepasuka. Kwa hiyo hakikisha unatoa hewa hizi, pasiwe na hewa chini, umeona? Kwa hiyo hata hivyo ulivyokuwa unaweka, ukimaliza piga piga chini ili keki iweze kujishindia. Baada ya hapa niliwasha oven yangu, muda tu naanza kupika, niliweka moto wa 180 juu na 180 chini. Kwa hiyo unaweka keki yako kama hivyo unavyoiona hapo. Hiyo ni ndani ya oven, uliliwasha kwa dakika 180 juu, dakika 45 hadi 60, moto wa 180 juu na 180 chini. Baada ya kuiva nikatoa kama hivyo, keki ilitoka fantastic kama hivyo unavyoiona hapa. Ilitoka vizuri sana. Kwa hiyo hapa keki yetu ilitoka hivyo. Baada ya hapa process ambayo ilifuata hapa ni kwenda kuikata keki yetu ili tuangalie imekuwaje au inanoga kiasi gani. Watu waliishangilia sana, ni moja ya keki mzuri sana ambazo kama mtu unapenda keki utazipenda. Na hizi ni keki ambazo unaweza ukauza kwa faida mzuri na ukapata faida mzuri. Nadhani umeona hapa nilivyoikata ile mabo iliyojionyesha pale. Kwa hiyo hii ni kutokana na keki imetuna safi kabisa. Hii ina ujazo mzuri, ina texture mzuri, ni laini, sio ngumu, haikazi. Umeona, na haipukutiki pia. Kwa hiyo hivi ndo namna ambavyo wewe unatakiwa utengeneze keki zako za kukata zenye faida kubwa. Ukifuata kanuni zangu ambazo nafundisha, utatengeneza keki mzuri ambazo zitakupa faida mzuri kibiashara na zitakuongezea kipato. Kwa hiyo hapa nakata kama hivyo unavyoona hapa, na baada ya hapa nitazikatakata ili ziweze kwenda sokoni au kwenda kuliwa, inategemea. Kwa hiyo hapa unaendelea kukata hivyo. Ukiwa mgeni hamna haja ya kunyosha tu hivyo. Ukiwa mgeni unatumia rula kwenye kukata. Umeona? Natumia rula kwenye kukata, ila ukizoea unakata tu kawaida hivyo, unaweka kisu chako vizuri, kata vizuri hivyo. Zingatia engo usije ukawa unaharibu hizi keki zako. Kwa hiyo hapa naendelea kutoa hivyo ili niweze kuendelea kukata keki kama hivyo unavyoiona hapo. Kata vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo, keki mzuri fantastic, inavutia sana ukiiona. Kwa hiyo ni wewe tu na muda wako. Kama unahitaji kujifunza zaidi, nitafute WhatsApp, niambie Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza, mimi nitakupa mwongozo. Hata hapo kwenye comment unaweza kaandika nataka kujiunga darasa lako la mapishi, mimi nitakuwekea namba ya simu, utakuja moja kwa moja WhatsApp, nitakupa mwongozo ili uweze kujiunga. Na kati ya wale wanafunzi wengi waliojiunga kwenye madarasa yetu na kuweza kujifunza vitu mbalimbali, na wewe utajifunza. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa iwe, na hivyo ndo namna ambavyo inatakiwa ufanye. Siri zote ili uweze kujifunza kitu kizuri, lazima uruhusu kichwa chako kipokee maarifa mapya. Hata kama kuna namna wewe ulikuwa unajua inavyokuwa, ila dunia inaendelea, formula zinaundwa kila siku mpya, una uwezo wa kubadili formula na ukaangalia hii, je, inanipa faida? Ukiona inakupa manufaa, Endelea na hiyo formula mpya. Ukiona haikupi manufaa, endelea na ile kanuni ambayo ulikuwa unaitumia mwanzo, ila usiache kujifunza kwa kuona mimi naweza. Hamna aliyezaliwa anaweza moja kwa moja. Kila kitu kina muda wake na kila kitu huwa kinapitwa na muda. Kwa hiyo kuna kitu unaweza kaona unaweza, kumbe kimeshapitwa na muda, watu wanajua zaidi. Kwa hiyo ni wakati wako wewe kujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Niandikie kwenye comment Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Tabata shule, Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Mbezi Mwisho, Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Stop Over, Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Bukavu, Mwalimu Saranga na kuangalia kutoka Bujumbura. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo nimefundisha keki. Kama una swali utanicheki kwenye comment na mimi nitakujibu. Nikutakie siku njema, nikuage kwa herufi kubwa. Bye bye. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Amka kijana, ujasiriamali ni ajira. Niwatakie siku njema. Bye.